Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Shule ya msingi Nkwasaringe iliyoko wilayani Hai mkoani Kilimanjaro inakabiliwa na uchakavu mkubwa wa miundombinu ya majengo ikiwemo madarasa, hali ambayo inafanya walimu kufanya kazi katika mazingira magumu na wanafunzi kuishi mazingira hatarishi. Akitoa taarifa kwa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoani Kilimanjaro iliyofika shuleni hapo kufuatilia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi mwaka 2015-2020, mratibu wa elimu kata ya Uroki Furaha Masawe amesema uchakavu wa miundombinu ya shule hiyo ni moja ya changamoto na kikwazo kikubwa kwa walimu na wanafunzi.
Mikondo iliyopo ni 14. Mahitaji ya walimu kwa sasa ni 14 kulingana na idadi ya mikondo iliyopo, huku walimu waliopo shuleni wakiwa ni 6, yaani wanaume ni mmoja, wanawake ni watano, na hivyo kufanya upungufu wa walimu kuwa 8. Shule ina watumishi wasio walimu wawili ambao ni mlinzi mmoja mwanaume na mpishi mmoja mwanamke. Eneo la shule na vyumba vya madarasa. Shule ina eneo la ekari 2.5 ikiwa ni kiwanja cha mpira wa miguu na majengo. Shule haina hati miliki ya eneo lake kwa
Mwalimu Rose Shaw amesema uchakavu huo umekuwa kikwazo kikubwa ambacho kinawafanya washindwe kufundisha kwa kutumia zana za kufundishia, jambo ambalo linasababisha mazingira ya kazi kuwa magumu.
Tukianzia na madarasa, madarasa yetu ni jinsi mnavyoyaona. Hata kama utatengeneza zana yako, huna mahali pa kuweka. Utaweka ukutani, ukutani ukija kesho hakuna. Unaona? Hiyo tunashindwa kuweka hata zana zetu madarasani kwa sababu hatuna mahali, hakuna usalama.
Akizungumza mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kilimanjaro Patrick Boisafi amesema mazingira ya shule hiyo hayawezi kuwajenga wanafunzi watakaoipenda serikali.
Hata watoto wanaosoma inawezekana wakakuwa katika mazingira ya kuichukia serikali tu. Unajua, yani anakuwa anachukia serikali kwa sababu anaangalia mahali anakosoma. Na sisi tunasema tunajali wanyonge. Falsafa ya kuwajali wanyonge ni pamoja na mambo haya. Hao watoto wakikua tangu wanaanza kindergarten mpaka afike darasa la 7, kama anasoma amemaliza hapa, tukizungumza habari ya Chama cha Mapinduzi anaweza akatafuta njia ya kutokea. Kumbe sisi tunatengeneza mazingira ya kuchukiwa. Chama cha Mapinduzi hakitakuwa tayari kuona
Aidha, Boifafi amesema shule hiyo inawatia kichefuchefu na kuitaka halmashauri ya wilaya ya Hai kuweka mpango wa kuifanyia ukarabati.
kupitia tozo zenu mnazozifanya kwenye halmashauri, na mkimaliza hivyo muombe hata serikali kuu, serikali wizara itafanya jambo. Kwa mimi naamini hii tunaichukua kama changamoto kubwa katika miradi yote tulikozunguka. Huu mradi hapa nafikiri ndio umetutia kichefuchefu. Hii shule imetutia kichefuchefu. Lakini nipende kusema pia kwamba mkurugenzi, uangalie usikute kwenye halmashauri hii ambayo umeitawala kuna shule za namna hii nyingi. Kama zipo ni vizuri zikawekwa katika mpango. Tusiende tukaenda mahali pengine alafu tukakuta kitu kama hiki. Sababu mpaka tujue pia sisi tunapata taarifa kutokea kwa vyombo vyetu. Mnapokuja kule mjaribu kwenda mahali fulani. Sasa tumekuja kuthibitisha. Kwa mkurugenzi na timu yako, hebu kafanyeni jambo. Walimu hao wawe na raha. Na tukimaliza kusema hivyo tutakuja tena hapa kuona kama mmesogeza madarasa mawili hivi hapa, alafu tukaja na watu, tunaweza kuja na watu wengine tukaongeza hapo.